Lau qila li ahli alquburi tamannaw latamannau yawman min Ramadhan, lao watu wa makaburini wataulizwa watamani nini pale walipo, watatamani siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من أتقى خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله غنيا حميدا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما. أيها المؤمنون، عن أي ضيف أتحدث اليوم؟ أيام تتكرر والشهور تتوالى والسنين تتعاقب، وهذه جمعتكم جمعة أخير من شهر شعبان، وبعد بضع ساعات نستقبل شهرا كريما وموسما عظيما، إنه شهر الصيام، شهر البر والتقى والحسنات، شهر به تصفو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والدعوات. فقد روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبشر أصحابه بقدوم رمضان، وكان يقول: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، كتب الله عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. عباد الله.
Apokea Imam Ahmad katika musnad yake, kama tulivyoashiria kusoma hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapatia bishara masahaba zake kwa kuingililiwa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ibadallah, akiwaambia qad jaakum shahru Ramadhan, unawajilieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi funga. Kadhalika ni mwezi ambao kwamba milango ya pepo yanakuwa ni yenye kufunguliwa na milango ya moto yanakuwa ni yenye kufungwa na yale mashetani yanakuwa ni yenye kutiwa minyonyoro. Ndani ya mwezi huu, wahibati fillah, fihi leila, kuna usiku ambao kwamba khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri iliyoko ndani yake, basi huyu mtu amenyimwa kheri kubwa, ndugu zangu katika iman. Qala Ibn Rajab rahimahullah, wa hadha alhadith aslun fi tahni'ati an-nas ba'dhum ba'dha bi shahri Ramadhan. Hadithi hii ni ambayo kwamba tumeisoma ni hadithi inatuonesha namna gani watu wanavyofaa kupongezana katika kuingililiwa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, asema ahadu salafuna salih Al-Mualla ibn al-Fadl, kana as-salaf yad'una Allah 6 ashhur an yuballighahum Ramadhan. Wale salafuna salih walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 awafikishie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma yad'unahu, kisha wanarudi wanamuomba tena baada ya Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala awe atakuwa ni mwenye kuwatakabalia kwa miezi 6 mingine. Ndani ya miezi 6 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika hunu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani kwa miezi 6 wengine wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie yale mema na yale mambo ambayo kwamba waliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah, kana min duaihim, ilikuwa katika dua zao hawa salafuna salih wakiomba, Allahumma sallimni ila Ramadhan wa sallim li Ramadhan wa tasallumuhu minni mutaqabbala, ewe Mola nisalimishie mimi mpaka nifike mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wasallim li Ramadhan, na unifanyie salama na amani kwangu mimi huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha ufanye salama huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mimi kuweza kufanya ibada, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala uwe utakuwa ni mwenye kunitakabalia ibada kama hii. Ndugu zangu katika imani, ahibati fillah, hemu hudhurisha tu katika moyo wako kuna mgeni ambaye kwamba ni rafiki yako amekupotea wewe kwa muda wa miezi 11, alafu mwezi wa 12 akakupatia taarifa, au kabla mwezi wa 12 kuingia akupigia simu akwambia mimi narudi zangu kwetu, au nataka kuja kukutembelea, kitambo hatujaonana. Yale maandalizi ambayo kwamba utakaokuwa umemfanyia huyu mgeni anayekuja kwako wewe. Kama una watoto wako unawaambia hebu kaeni na adabu zenu, hivi leo kuna mgeni wa muhimu ambaye kwamba kwangu mimi atakuja nyumbani, sitaki kumwona mtu ambaye kwamba atakayesumbua, sitaki kuona hichi na hichi katika nyumba yangu, kwa sababu ya kumkirimu yule mgeni. Kwa nini sisi leo tusiwe na furaha, tusiwe na maandalizi ya sisi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ahibati fillah, hivi haijaingia katika moyo wako na kuona fadhila za yule mtu ambaye kwamba atakayeweza kuidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haujafikiria siku moja ule ukubwa na ule utukufu wa thawabu ambazo kwamba Yule mtu aliyopewa hii ni fursa ambayo kwamba tunaiita ni golden chance yetu mimi na wewe. Nasalullah alazima an yuballighana Ramadhan. Inakuwa ni golden chance kwetu sisi kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kufanya amali nyingi ili Allah subhanahu wa ta'ala aende kututakabalia. Apokea vile vile al-Imamu Ahmad katika musnad yake, na hadithi hii kaisahihisha al-Imamu al-Albani rahimahullah, asema hadithi ya Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, asema kuna watu wawili waliokuja mimbali, wamekuja kutoka mbali, wakaja wakasilimu kwa wakati mmoja. Hawa watu wamekuja, ndugu zangu katika imani, si Waislamu, wakaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasilimu, lakini wakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, akawa mmoja wao ana ijtihadi zaidi kuliko mwingine katika kufanya ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala akaja akampatia shahada katika moja wa vita, yule mtu akafa au yule sahaba akafa. Sahaba yule aliyokuwa na ijtihadi katika ibada na katika mambo ya kheri, alikuwa mbele mbele kumshinda huyu mwenzake, akaja akapigana vita, akawa ni mwenye kuuawa sahaba kama huyu, akapata shahada. Yule mwingine aliyosilimu naye wakati mmoja akawa ni mwenye kukaa kwa mwaka mmoja mbele, kisha yeye akafa kitandani. Talha bin Ubaidillah ambaye kwamba ndio mwenye kueleza hadithi hii asema, faraaitu fil manam, nikaoteshwa usingizini, wa ana fi babil janna, na mimi niko katika mlango wa pepo. Na hii ni katika manzila ya masahaba ridwanullahi alaihim na daraja waliokuwa nao. Asema aoteshwa Talha bin Ubaidillah ya kwamba wale watu wawili waliokuja kusilimu kwa wakati mmoja, yule aliyokufa vitani mwanzo na huyu aliyokufa hivi karibuni, asema mimi niko katika mlango wa pepo na hawa mabwana wawili. Fakharaja kharijun min aljanna, akatoka mwenye kutoka peponi, kisha akamuita yule aliyokufa mwisho ambaye kwamba amekufa kitandani aingie peponi. Alafu baadaye ndio akarudi sasa akampatia ruhusa na yule aliyouliwa katika uwanja wa vita aingie peponi. Ahibati fillah, twajua daraja ya yule mtu ambaye kwamba ni mujahidu fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Lakini pamoja na haya yote akawa ni mwenye kuchelewa kuingia peponi. Yule aliyokufa kifo cha kawaida akawa ni mwenye kuingia peponi mwanzo. Talha akatoka akawa ni mwenye kuelezea masahaba wenzake kwa ile ndoto ambayo kwamba ameiona katika usingizi wake. Faajibu bidhalika, wakawa ni wenye kustaajabia hilo jambo, vipi huyu amekufa kifo cha kawaida akawa ni mwenye kumtangulia yule aliyokufa katika uwanja wa vita kuingia peponi. Wakalifikisha mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mwastaajabia nini nyinyi? Huyu mtu hakukaa baada yake mwaka mzima. Je, hakuwahi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu? Je, hakuwahi kuswali swala kadha wa kadha? Wakamwambia, bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuambia, fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ard, ni umbali ulioje kati ya hawa watu wawili, umbali wa mbingu na ardhi, kuonesha fadhila ya yule mtu ambaye kwamba atakaodiriki katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, kam min ramadhanin marra alaina wa nahnu ghafilun, ni Ramadhani ngapi ambazo kwamba zimepita kwetu sisi na sisi tuko katika mughafala, tumeghafilika nazo. Ni Ramadhani ngapi ndugu zangu Waislamu ambazo kwamba zimetupita? Kila mtu atasawar na ajiambie mwenyewe katika nafsi yake ule umri ambao kwamba yuko nao, ni Ramadhani ngapi ambazo kwamba zimepita kwake yeye. Lakini wengi wetu tuko katika mughafala. Wallahi la nadri anudriku hadha al-am am tatakhattafna dunahu al-manun.
Hakuna mmoja wetu anayejua, je, tutaweza kuudiriki huu mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu na kuumaliza salama salmini, au tutakuwa ni wenye kuchukuliwa na mauti? Nani ana garantia atafika mpaka jioni? Nani ana garantia ambaye kwamba atafika mpaka kesho au kesho kutwa? Maana imebakia masaa peke yake mwezi mtukufu wa Ramadhani utaingia. Wala shaka, wala hakuna shaka Ramadhani itakuja, lakini mimi na wewe ndiyo tuna shaka, je, tutafika mpaka Ramadhani itakapofika? Waulizeni waliokuwa makaburini, ndugu zangu Waislamu, wakiulizwa hivi sasa wanatamani nini pale walipo, anasema al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullah katika At-Tabsira, asema law qila tallahi law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan. Lao wale watu wa makaburi kule tuliowazika vipenzi vyetu watapewa opportunity nyingine na fursa nyingine, waambiwe tu chagua kitu kimoja unachokitaka baada ya kurejeshewa uhai wako duniani, watamani nini? Wallahi wanasema latamannau yawman min Ramadhan. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah asema wangelitamani siku moja tu peke yake, only one day ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa zile fadhila ambazo kwamba zinaopatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo kwamba tutakayoipata mimi na wewe tuwe ni wenye kuitumia vizuri. Apokea Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi vile vile asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwalu laylatin min Ramadhan, ukiwa usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nada munadin minas samaa, ananadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, e mwenye kuitafuta kheri kimbilia katika kheri hiyo, na wewe mwenye kuitafuta shari achana na shari kama hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu utapata hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Na maneno haya yanajitafsiri katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Mtu gani ya Rasulullah? Man adraka Ramadhan, yule mtu ambaye kwamba atakuwa ameipata mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma nsalah, mwezi kama ule ukaingia ukaondoka, falam yughfar lahu, kisha asiwe ni mwenye kusamehewa. Huyu mtu ndugu zangu katika imani anakuwa ni mwenye kuhasirika patupu. Ndugu zangu Waislamu, ahibati fillah, tujiandae katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ujalie siku yako ya Ramadhani sio kama ile siku ya kawaida ambayo kwamba tunayoishi ndani yake. Usifanye Ramadhani yako katika mambo yako unayoyafanya ya kiupuzi na kiuchafu ukawa ni mwenye kuyazidisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma asema, idha sumta falyasum sam'ak, utakapofunga basi niyafunge masikizi yako katika kusikiza mambo ya haramu. Kadhalika wabasaruk, na macho yako katika kuangalia na kuyapeleka katika mambo ya haramu. Walisanuka anil kadhib, vile vile ufunge ulimi wako kutokamana na kuzungumza urongo, kutokamana na kusengenya watu, kutokamana na kufitinisha watu. Kadhalika akasema Jabir bin Abdullah, wal maharim, na ujiepushe na mambo ya haramu. Ndugu zangu katika imani, isiyo wewe umefunga njaa, umefunga kula na kunywa, lakini kusengenya ni wewe, kuiba ni wewe, kudhulumu ni wewe, alafu huku unasema wewe umefunga. Idha sumta falyasum sam'uk wa basaruk wa lisanuka anil kadhib wal maharim. Unapofunga yafunge kila kitu chako wewe katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, uwe katika mstari wa mbele ndugu zangu katika imani. Ikiwa ulikuwa kabla ya Ramadhani ni mvivu katika kuingia msikitini, ndugu zangu katika imani, unachelewesha swala, jitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe katika kuiwahi swala ya jamaa, uiwahi takbiratul ihram nyuma ya imamu. Na zoezi kama hili uwe utakuwa ni mwenye kulifanya katika kila kipindi cha swala, hata Ramadhani itakapotoka utakuwa ushazoea wewe katika kuswali swala ya jamaa.
Kadhalika vile vile ndugu zangu katika imani, ikiwa umeazimia kuacha mambo ya haramu au umeazimia kutofanya mambo ya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikujalie, kwa sababu Ramadhani ni madrasa na ni funzo la kukufanya wewe itakapotoka Ramadhani uwe ni mtu mwema, uwe ni mtu ambaye kwamba una mabadiliko katika jamii. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ahibati fillah, ikiwa katika hii miezi mingine ni mtu ambaye kwamba ni mgumu katika kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani iwe ni funzo kwako wewe na kupelekea kutoa na kumjali na kumfikiria yule maskini ambaye kwamba anaishi na njaa katika siku za kawaida. Ukawa ni mwenye kutoa mali ile, tena usitoe kwa ajili ya watu, ukawa unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa unasema la nuridu minkum jazaan wala shukura, usitake kwa watu shukrani. Unapotoa sadaka yako kama ile, itoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote ni katika mafunzo ambayo kwamba tunaofundishwa sisi Waislamu. Na vile vile ikiwa ni mtu ambaye kwamba uko na mughafala na dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala siku za kawaida, Ramadhani iwe itakuwa ni yenye kukufundisha wewe kutaja dhikrullah, ukawa unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaleta adhkar, unaleta tasbih katika kumsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana wa Ramadhani. Na wala usiwe ni katika mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya mambo ya kipuzi. Ikhwatal amajid, kaifa nastaqbilu hadha ash-shahru al-azim, vipi tutaupokea ndani ya haya masaa machache yaliyobakia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu katika imani, tutapokea mwezi huu wa Ramadhani bifathin safhatun bayda, kufungua ukurasa mweupe mpya kabisa baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, bitaubati sadiqa, wa tauba ya kisawasawa na ya kikweli. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo utakavyopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna mmoja wetu ambaye kwamba mimi ninaizungumza na nyinyi mnayonisikiliza, kila mtu ana kasoro zake na kila mtu ana mapungufu yake. Wabalil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anakuwa yeye mwenyewe anajijua wapi alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati sadiqa, wa tauba ya kisawasawa. Mahma kathurat dhunubuk, namna madhambi yako yatakavyokuwa mingi, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kusamehe madhambi yote. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Yeye Allah peke yake ndiye anayekubali tauba kutoka kwa waja wake. Wa huwa ar-rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa ndugu zangu Waislamu. Hapa tuwapigiwa mfano katika hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Anas, lillahi ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi biardhin falat. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi zaidi kwa tauba ya mmoja wenu ambaye kwamba alikuwa safarini na mnyama wake, mnyama yule amembebea chakula chake na kinywaji chake, kisha akawa ni mahali ambapo kwamba yuko ni mahali ni desert kabisa, la ins wala mawa wala ayu shay, hakuna kitu chochote. Yule mnyama akawa ni mwenye kumpotea huyu bwana. Alipokuwa amechukuliwa na usingizi, akawa ni mwenye kujipumzisha, akiinuka hamuoni mnyama wake, na ndiye anayemtegemea katika chakula chake, katika safari yake, katika kinywaji chake. Akamtafuta kila kona iliyokuwa karibu na yeye, akawa ni mwenye kumkosa mnyama kama yule, mpaka akawa ni mwenye kukata tamaa. Akawa amekaa sehemu Anasubiria tu sasa mauti yamfikie, manake hana chakula, hana kitu chochote kitakachomfanya yeye kusongea mbele na safari yake kama ile. Kufumba na kufumbua, anamuona mnyama yuko mbele yake huyu mtu. Basi kwa ile furaha aliyokuwa nayo akawa ni mwenye kuzungumza maneno ya kufru kabisa, ndugu zangu katika imani. Akawa ni mwenye kusema min shiddati alfarah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Akhta min shiddati alfarah, ewe Mola, wewe ni mja wangu na mimi ndio Mola wako. Akakosea, lakini Allah akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana furaha zaidi kuliko hata ule mtu ambaye kwamba amekuwa ameleta maneno haya ya kufru katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni furaha, amekosea huyu mtu, akawa ni mwenye kuileta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na tauba ina masharti yake, na masharti ya tauba ndugu zangu katika imani ni matatu. Sharti la kwanza, annadam ala almadhi, ukawa ni mwenye kujutia kwa yale yaliyopita uliyoyafanya, ndugu zangu katika imani, madhambi uliyoyafanya, ukawa ni mwenye kujutia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu annadam at-tauba, ule kujuta tayari ni tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sharti la pili, al-iqla'u min adh-dhunub, ni mtu kujivua kutokamana na yale madhambi ambayo kwamba aliyoyafanya, ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa ni mwenye kuazimia ya kwamba mimi sitorejelea tena hili dhambi. Na sharti la tatu ni kuazimia kiukweli kwa kwamba wewe hutorudi katika haya madhambi ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya. Kadhalika ahibati fillah, jambo la pili ambalo kwamba tunatakiwa sisi tujiandae nalo katika kuupokea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni al-ibtiadu an tadyi'i ayyamahu bil-la'ib wan-nawm, ni mtu kukaa mbali, kupoteza mchana wake na usiku wake katika kulala, na mchana wake ukaupoteza katika mambo ya kiupuzi. Ndugu zangu Waislamu, hivi watu leo washaandaa mambo ambayo kwamba watakaokwenda kuyafanya katika mchana wa Ramadhani. Kunao waliojiandaa katika, mimi Ramadhani iliyopita nimehitimisha mswahafu mara moja, mara hii nataka nifanye zaidi ya mara moja, nimetoa khairati kadhaa wa kadhaa, mara hii nataka niongeze. Lakini kuna wengine washajipanga tayari wao, ikifika saa 3 saa 6 darasa laendelea msikitini, wao wanaenda kutoa kera pale, wanaenda kushika mashabiki ya kera, wanasema wanapumbaza saumu. Kwa nini usiipumbaze saumu kwa kusoma Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani ndio mwezi wake ulioteremshwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wewe unaenda kukaa vibarazani, kwanza kule kuna kule watu kukosana na watu kuzungumza urongo na huyu kumsengenya huyu, kisha unapoteza wakati wako katika kucheza dude kama lile. Kwa wale wazee wenye kucheza dumna pia vile vile, si mwezi wa kucheza dumna, wala si mwezi wa kucheza karata, wala si mwezi wa kucheza kera. Huu ni mwezi ambao kwamba tumewekewa sisi tukithirishe kufanya ibada kwa wingi, ndugu zangu katika imani. Kadhalika al-iktharu min tilawati al-Quran wa tadabburihi maanihi, kukithirisha kuisoma Qur'ani na kuizingatia ni Qur'ani maana yake inasema nini, si kuisoma tu ukawa unaizingatia Qur'ani, itakuwa ni shafaa kwako wewe siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul Qur'an, someni Qur'an. Waislamu tusome Qur'ani, si Ramadhani, si siku ambazo kwamba si za Ramadhani. Someni Qur'ani. Kwa nini tusome Qur'an? Fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi, itakuja siku ya Kiyama itakuwa ni yenye kumshufaia yule mtu wake aliyekuwa akiipenda Qur'ani. Walmar'u ma'a man ahabba, ikiwa wewe umekipenda kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitakwenda kukutetea siku ya Kiyama. Ikiwa wewe umekipiga kumbu na ukakidharau ukakipa mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ulizisahau alama na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, utajo wa Allah ukauweka kando, hivyo hivyo utakwenda kusahaulika siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kadhalika tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuondosha hikdi na chuki na hasad na bughdha ambazo kwamba zilizokuwa ndani ya nyoyo zetu. Msamehe aliyekukosea ndugu yangu Muislamu, kwa sababu katika kusamehe kuna fadhila kubwa. Kweli amekukosea na kweli umeudhika na kile kitu ambacho kwamba amekufanyia, lakini kuwa mwepesi vile vile katika kusamehe ndugu yangu Muislamu. Isiingie mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wewe umeweka kifundo kwa ndugu yako Muislamu, hali ya kuwa wewe bado una husda na ndugu yako Muislamu. Tusameheane ndugu zangu Waislamu. Haya maisha ni mafupi, na haya maisha twapita tu, ni njia tunapita, sisi ni wapita njia tunapita. Tunasema kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Kwa hiyo tuwe ni wenye kusamehea, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Hivi nyinyi hamupendi kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tusameheaneni ndugu zangu Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutusamehe sisi vile vile. Tusamehe mtu ambaye kwamba ametukosea, na wewe pia ikiwa umekosea mtu, nenda ukamuombe msamaha. Huu ndio Uislamu unavyofundisha, sio kujisikia jabari na ukawa wewe unamkosea mtu kisha hutaki kurudi kule kuleta msamaha. Katika kusamehe ndugu zangu Waislamu, angalia yule sahaba ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa siku moja na maswahaba wake, akawaambia sayadkhulu alaykum rajulan min ahli aljanna, ataingia kwenu nyinyi hivi sasa mtu katika watu wa peponi. Ni bishara anapewa, wa huwa mazala fi qaid alhaya, bado yuko katika maisha huyu mtu hajafa. Mtume anabashiria maswahaba wake kwamba kutaingia mtu katika watu wa peponi hivi sasa. Maswahaba wakikaa muda, anamuona mtu ameingia, amechukua udhu wake na amekuwa ni mwenye kushikilia viatu vyake katika mkono wake wa kushoto, akatoa salamu, akakaa katika jilsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia sayadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, ataingia kwenu nyinyi mtu katika watu wa peponi. Watu wakiangalia tena nyuma wanamuona ni sahaba yule yule katika maanswara aliyotajwa jana na leo katajwa tena. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya yule yule wa siku ya kwanza na siku ya pili. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma asema, nikamwambia huyu bwana, mimi kidogo nimekwaruzana nyumbani na babangu, sina mahali pa kwenda kulala, naomba niwe mgeni wako wa muda wa siku tatu. Pengine anataka kuangalia ni siri gani huyu mtu aliyokuwa akiifanya, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria katika watu wa pepo. Abdullah ibn Umar asema, nikilala usiku najifanyisha kuwa nimelala, lakini nataka kuangalia pengine ana ibada ya ziada huyu mtu. Hamuoni na ibada yoyote ya ziada isipokuwa huyu mtu akilala kiamshwa ni wakati wa swala alfajr na kwenda zake kuswali. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Abdullah ibn Umar akamwambia, shukran katika ugeni wako, lakini mimi sababu ya kuja kuwa mgeni wako sikuwa nina ugomvi na babangu, nilikuwa nataka kuangalia ni ibada gani ya ziada ambayo kwamba unayoifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kakutaja wewe kwa muda wa siku tatu ni katika watu wa peponi. Yule mtu anamwambia, au yule sahaba anamwambia Abdullah ibn Umar, sina chochote isipokuwa mimi siweki kifundo katika moyo wangu. Mimi anayenikosea anamsamehe, aliyenifanyia hasidi mimi nishamsamehe. Yani yule mtu ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kuniudhi mimi silali isipokuwa mimi nasafisha moyo wangu, na kupitia kwa kitendo kama hichi kidogo, lakini akawa ni mwenye kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ahibati fillah, tukimalizia khutba yetu, jambo la mwisho ni ad-dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua atufikishe Ramadhani salama salimini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana dua yake special, kila unapoandama mwezi anakuwa ana dua Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametufundisha mimi na wewe tuisome dua kama hii: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbi wa rabbuka Allah. Dua fupi kabisa, maneno mazuri ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Hadithi hii kaipokea Tirmidhi na vile vile kaisahihisha al-Imam al-Albani. Nitarejelea tena Waislamu, unapouona mwandamo wa mwezi umeingia, ikasadifu leo tumeuona mwezi insha Allah taala, tuwe ni wenye kuiomba dua hii: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbuhu wa tarda rabbi wa rabbuka Allah. Lakini sisi mapokezi haya tumeweka kando. Hivi leo kuna watu washaamua tayari katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa haya masaa machache yaliyobakia, washaenda kufungisha kwa Meru. Wanasema leo ni siku ya kukatakata, na Wameru wanalia sana ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasema ni mwezi ambao kwamba wanaenda hasara sana. Inaonyesha kwamba idadi kubwa au percentage kubwa wenye kusaga marungi ni Waislamu, na wengine washajipangia wao wana mfungo, wanaenda kuupokea mwezi baharini kule katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Uislamu hakuna kitu kinachoitwa mfungo. Mfungo ni hunu Mtume ametufundisha, tunapouona mwezi tuwe ni wenye kuomba dua kama hii. Wangapi leo wanaiomba dua kama hii? Wangapi leo wanaoiomba dua kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? Lakini culture yetu imetupelekea sisi leo katika kufanya mambo ambayo kwamba yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujirekebishe ndugu zangu Waislamu katika kuupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na tujibidishe katika kufanya ibada kwa wingi ndugu zangu Waislamu. Hii ni fursa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua mimi na wewe Ramadhani. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi binafsi wa thanna bimalaikati almusabbihati wa qudusi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bari'ati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabri almustafa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Radiyallahu an kulli sahabati rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma akrimna wa la tuhinna, wa zidna wa la tanqusna, wa kun lana wa la takun alayna ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna zuhda fi dunya alfaniya, warfa' manazilana fi jannatin 'aliya qutufuha daniya, waj'alna mimman yunada ghadan fi ad-dar al-baqiya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al-khaliya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wansur juyush al-muslimin, wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin.